Sasa nafikiri utupitishe sasa kwenye haya makosa ya kifedha ambayo yanafanya maisha ya mtu yasibadilike.
Sawa. Jambo la kwanza kama nilivyozungumza, malengo ya kifedha yanayopimika.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa haupimi malengo yako, hautajua umefanikiwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo ukiwa unafanya haya makosa mara kwa mara, maisha yako unaweza ukayaona, yani mwaka huu ukawa tofauti na mwaka jana na miaka mingine. Kama utakuwa unaweka malengo alafu haujipimi ni kwa kiasi gani umeyatimiza au umefikia wapi. Na kila unapopiga hatua ndogo itakupa hamasa ya kupiga hatua zaidi. Jambo la pili ni kupuuza elimu ya fedha. Kama tunavyojua maisha hapa yanaendeshwa na fedha. Yaani sisi wote hapa, majukumu tuliyokuwa nayo, vitu vyote ambavyo tunavifanya, fedha ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo na kwa mifumo yetu rasmi sasa hivi tumeanza kuiweka hii elimu ya fedha, japokuwa sio kwa ukubwa, ila elimu ya fedha watu wengi hawana. Na hapa tunazungumzia elimu ya kutafuta fedha ambayo watu wanajitahidi, lakini hasa kwenye kutunza kile ambacho umekipata, unawezaje kukitunza, kukitumia vizuri, au pia kukizalisha kile ambacho umekipata ili kiweze kukusaidia. Kwa hiyo ukijiona, yani tunasema mtu ambaye hakubali kupata maarifa, ukubali kukua kuendana na mazingira, utabaki kuwa yule yule, kwa sababu vipaumbele vinabadilika na fursa na vitu mbalimbali vinabadilika. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza elimu ya fedha. Na hapa tukushauri ni vizuri ukaendelea kufuatilia Morning Trumpet segment yetu. Kila Jumatano tunazungumza mambo ya fedha, uchumi na uwekezaji.
Kabisa.
Kwa hiyo huo ni uwekezaji mzuri ambao utakusaidia kupiga hatua. Jambo la tatu ni kuridhika au kutegemea chanzo kimoja cha mapato.
Mfano mtu anategemea mshahara tu, ameridhika.
Kuridhika, kutegemea chanzo kimoja cha mapato.
Na siku zote anasema mshahara hautoshi kaka.
Mshahara, fedha yoyote haijawahi kutosha, kwa sababu jinsi ambavyo inazidi kuja, ukiachana tu na majukumu yanaongezeka, wewe tu kuna namna yani unaanza kuona hizi sio level zangu. Unajua mtu ambaye anapokea 500,000, yani aina ya usafiri, nguo anazovaa zinaendana na 500,000. Ikizidi akipokea labda 1,000,000 anaanza kuona hivi shati ya 20,000 mimi inanifaa kweli? Wakati ndio hiyo hiyo alikuwa anaivaga.
Anaona kama ilikuwa mimi ndo navaa hii kweli.
Kama
Kumbe mimi ndo nilikuwa navaa hii.
Mbona kama ina uziuzi haijakaa vizuri, rangi yake kama inachuja chuja.
kumbe ni milioni inazunguka kwenye akili yake.
Kwa hiyo unapozidi kuongeza, kuna mtu hapa anawaza, ni mimi nikija kushika labda 3,000,000, labda hizi shida zangu na changamoto zitapungua. Ukweli ni kwamba usipokuwa makini zinaongezeka.
Zinaongezeka, mahitaji yanaongezeka jinsi unavyozidi kupata hela.
Naomba niwasaidie mfano mmoja. Niliwahi kusema ikitokea siku nimemiliki simu yangu mimi mwenyewe binafsi, simu ambayo nitakuwa naitumia mimi mwenyewe, nitaishi kwa rasa.
Sasa hivi imetokea.
Sioni raha yoyote.
Na si hivyo tu, kuna mtu ambaye
Zaidi ya yote imekusababishia changamoto za macho.
Changamoto za macho. Naanza kuvaa na miwani.
Lakini pia kuna mtu anatafakari kwamba ikitokea nikapata ajira rasmi, ikiachana na hivi vitu vyangu ninavyovifanya, nitakuwa na uwezo mkubwa wa kupiga hatua kiasi fulani. Lakini unaweza kujikuta ameingia kwenye ajira, ameongeza madeni kwa sababu si anakuwa uwezo wa kukopa, anaaminika. Kwa hiyo elimu ya fedha kuhusiana na namna ya kutumia vizuri, lakini pia namna ya kuongeza chanzo cha mapato. Usirizike na level uliyokuwa nayo, lakini jitahidi kadri ambavyo chanzo cha mapato kinaongezeka, uwe makini, usiongeze matumizi, kwa sababu inaweza kukufanya ukaanza kuona maisha mambo hayaendelei, maisha yani kama ni yale yale, kumbe unaongeza gharama ambazo si za muhimu katika matumizi yako.
Kabisa.
Jambo lingine ni kuanzisha biashara bila maarifa au kumaliza mwaka bila tathmini. Na hili ni jambo muhimu sana kwamba mtu anaanzisha biashara hana taarifa zaidi ya kile ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo unaweza ukahisi kwamba unajua tunavyozungumzia makosa ya kifedha yanayofanya maisha ya mtu asibadilike, tu hapa ile tunasema ile nguvu tunashumu Fakta zetu binafsi. Hapa sija include bado eneo la kiroho na mahusiano yako binafsi, wewe unasimamaje, lakini hapa nazungumzia mambo tu yale ya kimwili, kwamba vitu ambavyo unavifanya. Unaanzisha biashara, unajua inaendeshwaje, una maarifa, unajua kama hii biashara ni ya msimu, unajua wateja wako wanapenda vitu gani. Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo usipokuwa makini unaweza kusema yani kila mtaji unaweka kwenye biashara unakufia hapo.